Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, ni kukaribishe katika JAHARA sehemu ya kwanza, sehemu ambapo tunajadili mambo tofauti tofauti kuhusu jamii, afya, elimu, siasa na mambo kadha wa kadha. Jina langu ni Grace Emmanuel. Karibu katika Mlimani leo asubuhi. Na siku ya leo tunaye mwanzilishi au mwakilishi wa Wajiki, yani wanawake katika jitihada za maendeleo. Tuko hapa kudodosa kidogo na kuchambua kuhusu kampeni ya Tanzania bila rushwa ya ngono, kila kitu kinawezekana. Tanzania bila rushwa ya ngono inawezekana. Na mada ya siku ya leo ni safari salama. Tutajua kwa undani zaidi kwa nini tusafiri salama. Mama, baba, kaka, dada, una wajibu wa kumsafirisha binti huyu au mwanamke katika safari ya maisha akiwa salama kabisa, na kila kitu ninakuhakikishia kinawezekana, kwani tumezaliwa tukiwa sawa. Kwa nini mtu nyanyase? Kwa nini mwanyanyase? Leo tupo katika kampeni ya kusafiri salama. Jina langu ni Grace Emmanuel kama nilivyokuambia, na siko peke yangu katika hili kukuhakikishia kwamba tunasafiri mwanzo mpaka mwisho wa safari hii. Niko naye hapa mwakilishi kutoka Wajiki, yaani wanawake katika jitihada za kimaendeleo. Ni Regius Kaijage. Jina hili limenipa utata kidogo. Ninafikiri ni mtu wa kanda ya Ziwa.
Yes.
Bwana Kaijage, karibu sana studio za Mlimani TV.
Asante sana, nashukuru.
Sawa, bila kupoteza wakati, hebu tuanzie hapo. Nyinyi Wajiki mnafanya nini hasa?
Wajiki kwanza ni shirika ambalo sio la kiserikali na kazi yake kubwa ni utetezi wa haki za binadamu katika makundi mbalimbali likiwepo kundi la wanawake pamoja na watoto ambalo ndo kundi kubwa ambalo jamii yetu tunaliangalia kwa ujumla wake. Yes, na Wajiki ilianza kampeni hizi za kupambana na haki za binadamu, kupambana na masuala ya ukatili wa kijinsia kwa kina mama na watoto ilipopata usajili rasmi wa kisheria mwaka 2009.
2009.
Ndio, kwa hiyo ukiangalia mpaka saizi tuna muda mrefu tumefanya hii kampeni ambayo sasa tunaweza tukasema Wajiki tunajivunia kwa sababu tunayaona mabadiliko katika jamii. Ukilinganisha 2023 na 2009 yapo mabadiliko makubwa.
Sawa, tuna kampeni ya safari salama, yaani kwa mtoto wa kike aliye shuleni, lakini pia bila kumsahau mwanamke yoyote aliye kazini, aliye nyumbani na maeneo kadha wa kadha. Huenda sasa kampeni hii inalenga nini hasa?
Lengo kubwa la kampeni ya Safari Salama, kwanza uzinduzi wa kampeni hii ulikuwa na kauli mbiu inayosema safari salama bila rushwa ya ngono kwa wasichana na wanafunzi inawezekana. Tumeliangalia kundi la wasichana na wanafunzi wa kike kwa sababu ndilo kundi kubwa ambalo likishapata athari za ukatili tunakuwa tumeipoteza jamii. Ndio maana unaona katika uhalisia sisi binadamu mwanamke anayo matiti lakini mwanaume hana matiti. Hilo swali mpaka saizi watu wengi tumeshindwa kupata jibu sahihi.
Ni kwamba hamna matiti au hamna maziwa?
In general tuseme hatuna maziwa kwa sababu tunasema kwa nini mwanamke ana maziwa na mwanaume hana? Tunasema mwanamke yeye ndiyo sababu ya kwanza au ndio chanzo kikubwa cha chakula cha mwanadamu. Kwa hiyo huyu akishafanyiwa ukatili tunaipoteza jamii kubwa ambayo hata chanzo cha chakula hiyo hatuipata tena. Kwa hiyo ndio maana tunasema kampeni hii baada ya kuzindua tulikuwa tumeangalia makundi hayo, na kampeni hii tulizindua tukiwa tumelenga kushirikiana na wadau mbalimbali ambao tunaamini wadau hawa ndio source ya kwanza kuwafikia hawa watu.
Kabisa.
Tunashirikiana na bodaboda katika vituo vyao, tunashirikiana na makondakta, tunashirikiana na wadau mbalimbali katika vijiwe vya kahawa, bao, sokoni. Lakini kwenda mbali zaidi tunashirikiana na taasisi mbalimbali za kidini, kwa sababu tunasema mtoto anapokuwa ametoka nyumbani, sehemu ya pili anapoenda ni sehemu ya dini kwa ajili ya kupata maadili na mafunzo mengine ya kumjenga kijamii. Kwa kampeni hii tulizindua baada ya kuona yapo matendo makubwa ya ukatili ambayo yanaendelea. Na kwa kipindi hicho tuliamua kuainisha wasichana na wanafunzi wa kike wapo mashuleni kwa sababu ndilo ajazi kubwa ambalo linakutana na changamoto kama hizi. Kuna rushwa ya ngono, Tuna ukatili wa kisaikolojia, tuna ukatili wa kimwili.
Mm.
Kwa hiyo haya mambo yote tunaona kwamba tukiyabeba kama Wajiki na tukaamua kuyasemea, tutaenda kubadilisha taswira ya Watanzania na kuleta mabadiliko makubwa.
Mm. Asante sana Mr. Kaijage. Lakini unaionaje hali sasa ya matukio katika jamii ambayo yanaendelea kuwepo zaidi, kwa sababu miaka ya hivi karibuni matukio yamezidi kuongezeka na wanaofanyiwa ukatili sio wanawake tu bali pia na watoto wa kiume. Hali ikoje ya matukio?
Kwa ujumla hali ya matukio ya ukatili kwa Tanzania yetu yanazidi kuwa mengi, na ni kwa sababu msingi wa maisha yetu sisi wa Tanzania kwa kufuata mila na tamaduni zetu tumeukiuka.
Mm.
Malezi hakuna, maadili hakuna, kuanzia kwa wazazi kuja kwa walezi mpaka kwa vijana.
Mm.
Sasa wazazi wamesahau wajibu wao, na sisi tumeona Wajiki kwamba ni sehemu pekee ya kuwakumbusha wazazi wajibu wao wa kuwalea watoto.
Mm. Mm, kabisa.
Leo hii naweza nikatolea mfano kwamba hakuna ambaye haifahamu Coca-Cola, lakini Coca-Cola hawa wamekuwa kila siku wakiendelea kutoa matangazo.
Mm. Mm.
Si kwamba watu haifahamu Coca-Cola, lakini matangazo hayo ni kuwakumbusha watu kwamba Coca-Cola ipo.
Mm. Mm.
Kwa hata sisi tunaona kwamba si kwamba wazazi hawajui wajibu wao, ila sisi ni sehemu ya kuwakumbusha wazazi kwamba mnao wajibu wa kuendelea kutoa malezi, kukemea matendo ambayo sio sahihi kwa watoto wenu.
Mm.
Na mbaya zaidi kinachokuja kupelekea matendo yazidi kuwa mengi, wanaofanya ukatili kwa watoto ni wale ambao watoto wanawaamini.
Mm.
Kwa ukatili unaweza kuwa unaanzia nyumbani.
Mm. Mm.
Na ukatili huu tunaosemea upo katika makundi mbalimbali kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba kuna ukatili wa kisaikolojia, kuna ukatili wa kiafya, wa kimwili na ukatili wa kingono.
Mm.
Sasa shuleni sisi tunasema tunapambana na ukatili wa kingono na ukatili wa kisaikolojia pamoja na ukatili wa kimwili ambao hao watoto wanaweza kufanyiwa.
Mm.
Wanaweza wakapigwa vibaya, anaweza akafanyiwa kitu tunasema labda bullying, akatukanwa, kitu ambacho hata kwa ule ujasiri wa kuendelea kuwepo darasani unakuwa upo.
Mm. Mm.
Leo hii mzazi anapompeleka mtoto wake shuleni hana viatu, hana begi la madaftari, uniform zimechanika, hanamfanyia ukatili kwa sababu akienda kule shuleni atakutana na kanuni, miongozo na taratibu za shule zitamkataa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo zikishamkataa yule mtoto katika umakini wa kuendelea kuwepo darasani hatakuwa nao. Tayari yule mtoto anafanyiwa ukatili wa kisaikolojia. Hata kukaa darasani kusikiliza na aelewe itakuwa ni ngumu sana.
Mm. Itakuwa ni ngumu.
Kwa hiyo tumeamua kuanzisha hii kampeni tukiamini kupitia wadau mbalimbali ambao sasa hivi tunaona wana mwitikio mkubwa, hasa kundi la dereva bodaboda wanatunga mkono kwa asilimia kubwa na wamekuwa wakitusaidia kuibua majambo mbalimbali ya ukatili, na sisi kama Wajiki tunafanya sehemu yetu kuhakikisha huduma zinazostahili zinatolewa.
Mm. Sawa, umegusia kwamba wazazi wamesahau wajibu wao, lakini pia wazazi wameona mitandao ya kijamii kama sehemu ya malezi. Yaani unakuta anasema huyu nikimpa simu ananyamaza. Nyie hili limekaje? Mna mtazamo gani kuhusu hili?
Kwanza kabisa kitu ambacho kinapelekea matendo yawepo ni matumizi ya teknolojia.
Mm.
Sasa hivi wazazi wamesahau na wameona kwamba sehemu pekee ya kumlea mtoto ni kupitia vyanzo vya masuala ya kiteknolojia, simu, laptop, games, lakini wanajua kwamba wanasahau kwamba jukumu la kwanza la mzazi ni kumweka mtoto katika misingi ambayo ni sahihi.
Mm. Mm.
Leo hii watoto wengi wanafanyiwa ukatili, mtu anamuita, anamuonesha game, kumbe anamchezea. Unakuta ni mtoto wa kike anamshika katika sehemu ambazo tunasema hastakiwi kushikwa na mtu yeyote.
Mm. Mm.
Sawa. Na tunaenda saizi katika hizi kampeni tunapokuwa mashuleni tukitoa elimu, tuna wimbo wetu ambao tunasema kwamba don't touch me, this is my part, kwamba mtu asikushike, zile ni sehemu zako.
Mm.
Kwa hiyo tunapowajengea watoto uwezo huu wa kuelewa kwamba nikishikwa hapa huyu mtu anakuwa ananifanyia ukatili, tunawafanya waweze kuelewa nini maana ya ukatili. Lakini wazazi katika kusahau sehemu yao ya malezi, wanaamini kwamba maendeleo ya sayansi na teknolojia yatakuwa sehemu ya kuwalea watoto.
Mm.
Lakini tunasahau kwamba ndo sehemu kubwa ya kuharibu hawa watoto.
Mm.
Leo hii wazazi wengi wanaamini kwamba jukumu la kumlea mtoto ni kazi ya house girl.
Mm.
Hili jambo sio sahihi na sio kweli. Jukumu la mzazi ni kuhakikisha malezi yote na huduma zote za malezi zinazomstahili mtoto zitolewe na mzazi husika.
Mm.
Ndio maana sasa hizi tunasema kwamba sasa hivi wazazi wako busy kwa sababu ya masuala ya sayansi na teknolojia, wanatafuta pesa.
Mm.
Sasa wao wanapeleka watoto shule za hosteli, wanaleta housegirl, wanatumia njia za kimtandao kuwalea watoto.
Shule za bweni.
Lakini mimi naweza nikatumia nafasi hii kuambia kwamba hawa mnaowapeleka hosteli au shule za bweni wakati huu, watawapeleka wazazi wao wakiwa ni wazee, kwamba na wao watakuwa busy wanatafuta pesa. Sasa kwa sababu wazazi wamezeeka, wanahitaji huduma za watoto, watoto nao watawabeba wazazi, watawapeleka bweni, watakuwa busy wanatafuta pesa.
Watakuwa busy.
Kwa sasa tuweke pembeni masuala ya pesa, kwanza tulee hawa vijana, tulee hiki kizazi kuweza kuokoa jamii ambayo saizi imekumbwa sana na masuala ya ukatili.
Asante sana. Naona wadau wakubwa ambao wanachangia katika kampeni hizi hasa hasa ni bodaboda, wanawake, masokoni, na taasisi za kidini, lakini pia ni jamii, moja ya jamii ambayo pia inachangia katika matukio haya. Labda ni changamoto gani kubwa ambayo mnakutana nayo nyie kama jamii katika kutekeleza majukumu yenu?
Changamoto ya kwanza tunayokumbana nayo ni ushirikiano hafifu kwa baadhi ya wadau, especially wazazi. Kuna baadhi ya wazazi ambao wao ndo wanaofanya ukatili kwa watoto. Ukipeleka elimu hii akiona imemgusa, sio wote watakuwa na mwitikio moja kwa moja, wengine wataanza kuwekea vikwazo. Lakini kwa sababu sisi ni jamii, Wajiki ni jamii kubwa, tumekuwa tukifanya haya majambo katika mifumo mbalimbali. Tunatoa elimu shuleni, tunatoa semina katika mikutano mbalimbali ya kijamii, lakini tunafanya jogging, tunakimbia. Katika zile jogging ni lazima kuna kuwepo na kundi la watu ambao tunakuwa tumekusudia siku hiyo kuzungumza nao. Lakini katika haya mwitikio wa jamii bado ni hafifu sana.
Hafifu.
Ni hafifu kwa sababu jamii haijakubali kuwa sehemu ya mabadiliko haya. Kwa hiyo sisi Wajiki hatujachoka, tunatamani kuiona jamii inakuwa sehemu ya mabadiliko haya. Jamii ikishakuwa sehemu ya mabadiliko haya, basi jambo hili litaenda sawa. Tunaposema kwamba Tanzania bila rushwa ya ngono inawezekana, sisi Wajiki tunaweza. Lakini kama jamii ambayo tumekusudia kuifikishia ujumbe huu haijataka na haijawa tayari, hili jambo haliwezekani.
Haijataka kuweza.
Kwa hiyo tunasema swala la maadili, swala la kupinga ukatili, swala la utetezi wa haki za binadamu katika makundi yote linaanza na wewe mtu mwenyewe, halafu linakuja katika jamii ambayo imekuangalia.
Sawa mtazamaji wa Mlimani TV, huyu ni Kaijage, Mr. Kaijage kutoka taasisi ya Wajiki. Yaani tunasema Tanzania bila rushwa ya ngono inawezekana, hasa kwa watoto wa kike na wanawake sehemu za kazi. Tunapitia changamoto nyingi, lakini tukukumbushe kwamba kuna matangazo mengi ya Coca-Cola, ya Pepsi, ya bidhaa mbalimbali. Sio kwamba watu hawajui bidhaa hizo, wanazifahamu, lakini taasisi hizi zipo kwa ajili ya kutukumbusha wajibu wetu sisi kama wazazi, kama jamii, tuna wajibu gani na sehemu gani katika malezi ya hawa watoto. Wewe kama jamii, mimi kama jamii, dada, kaka, ni wajibu wako wa kupinga rushwa ya ngono kuanzia nyumbani, maofisini, kazini na kadhalika, na tusiwe sehemu ya visababishi vya kupinga ngono. Mimi naitwa Grace Emmanuel, ninaye hapa Mr. Kaijage. Sawa, tukiendelea hapo sasa Mr. Kaijage. Kuna athari gani ambazo sasa zinakuwepo kwa watoto hawa kufanyiwa ukatili, sio wanawake tu bali pia watoto wa kiume na wa kike, kwa sababu tunaona sasa hivi wanaume pia wanaongoza kwa kufanyiwa ukatili watoto wa kiume, hasa kufanywa kinyume na maumbile, yani ngono, kufirwa na mambo kama hayo. Sasa nyie hapo imekaaje? Athari zake zikoje?
Sasa kabla sijaenda kwenye athari, nizungumze kidogo kwa nini nasema haya majambo yanazidi kuongezeka, especially masuala ya ukatili. Sababu kubwa ni kwamba tumesahau tamaduni zetu. Sisi wa Tanzania tunazo tamaduni zetu. Kila jamii inayo tamaduni zake, lakini hizi tamaduni tumezikiuka. Kwa mfano naweza nikatolea mfano kwamba ukirudi kwetu Kagera miaka hiyo ya zamani, ilikuwa ni kwamba mtoto akifanya kosa anaadhibiwa na mtu yeyote aliyemuona akifanya hilo kosa.
Kabisa.
Baada ya hapo mtoto huyo akirudi nyumbani, yule aliyemwadhibu atarudi nyumbani kutoa taarifa, nimemkuta mtoto anafanya 1, 2, 3 na nimempa adhabu. Pia wazazi wanakuwa sehemu pia kumwajibisha, lakini hilo liliwasaidia watu enzi hizo kukua katika maadili mazuri.
Mtoto.
Lakini ukija kuangalia saizi kila mtu yuko busy. Leo hii unaweza ukakutana na mtoto anafanya jambo ambalo sio sahihi, ukapita kama mzazi na mlezi, ukaona ni sawa, lakini tukifikiria kesho ya kijana huyu sio nzuri, kwa sababu msingi umeanza kuharibika. Nikirudi katika swali lako la msingi kutaka kujua athari ambazo zipo kutokana na masuala haya ya ukatili.
Ukatili huu.
Athari ya kwanza ambayo ni kubwa zaidi, vijana hawa tunawaharibia ndoto zao.
Mm. Mm.
Hebu fikiria mwanao wa kiume amefanyiwa ukatili wa kuingiliwa kinyume na maumbile.
Kinyume na maumbile.
Huyu mtoto obviously ndoto zake hazitotimia. Na athari yake inakuwa ni kubwa kwa sababu tunasema kila tabia ya mwanadamu ina sababu.
Mm.
Leo hii tumekuwa tukiona watu au matukio mbalimbali ya mauaji, utekaji, lakini tunasema inategemea either na historical background ya yule mtu.
Mm. Mm.
Pengine kuna vitu ali experience aliviona akiwa bado ni mdogo. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanakuwa na hivyo vitu katika maisha yao. Mwisho wa siku naye anataka practice kile alichofanyiwa.
Mm.
Kwa athari ya kwanza ni kwamba hawa watu au watoto ambao wanafanyiwa ukatili tunaharibu ndoto zao.
Mm.
Lakini athari ya pili, tunaharibu maadili katika jamii. Kwa sababu anayefanyiwa naye atatamani amfanyie mtu mwingine. Kwa hiyo itakuwa ni kama scenario ambayo inaendelea, tayari maadili katika jamii tumeharibu.
Mm.
Lakini athari ya tatu, tunaweza tukawafanyia watoto wakapata magonjwa ya maambukizi. Labda mtu aliyemuingilia hatujajua afya yake, labda ni mwathirika.
Mm.
Huyu mtoto anaweza akamharibu. Lakini kwa watoto wa kike inaweza pia ikaharibu hata kizazi chao au mfumo wao wa uzazi, kwa sababu hatujajua yule mtu aliyemwingilia amemwathiri kiasi gani.
Mm.
Kwa athari ni kubwa sana, lakini tunasema sisi tunaweza tukawa sehemu ya kupunguza hizo athari.
Mm.
Hata kama sio kwa ukamilifu 100%, lakini zipo asilimia kadhaa tukiamua kulibeba hili, tukawa wa kwanza kuisemea jamii na kutetea haki za hawa watu ambao wanafanyiwa ukatili, tunaweza tukaleta mabadiliko makubwa.
Mm. Sawa, tunatakiwa sisi kama vijana, hasa vijana, unajua vijana tuna nguvu sana.
Ndiyo.
Hata vitabu na maandiko ya dini yanasema vijana, nawaandikia vijana kwa sababu vijana ndio tuna nguvu ya kesho kwa ajili ya taifa. Sawa, uelewa wa jamii sasa ukoje kuhusu masuala haya na mwitikio kwa ujumla? Je, jamii inatambua kwamba kila ambacho mnakifanya ni kwa ajili ya mabadiliko ya jamii kwa ujumla?
Mwitikio wa jamii kwa ujumla wake tunaweza tukasema ni 75% ya mwitikio na uelewa, kwa sababu yapo baadhi ya makundi ambayo wanasema katika hili tunalolifanya ni sehemu ya kujinufaisha sisi kama Wajiki, lakini wanasahau kwamba tunalolifanya ni kwa ajili ya jamii, kwa sababu sisi cha kwanza tunaibua matendo ya ukatili, ya pili tunatoa huduma sindikizi, lakini wale ambao tunatoa hizo huduma sio sehemu ya Wajiki, ni sehemu ya jamii.
Mm. Ya jamii. Mm. Mm.
Leo hii tunatoa elimu mashuleni, ila tunaamini wale wanafunzi ambao wanakuwa sehemu ya kupata hiyo elimu wanaenda kubadilisha hata mitazamo ya watu wengine katika jamii wanakotokea.
Mm. Mm. Mm.
Akirudi nyumbani atamwambia baba, atamwambia mama, atamwambia shangazi, atamwambia mjomba, bibi na babu kwamba kuna kitu kinaitwa ukatili, na atamwelezea nini maana ya ukatili, aina za ukatili. Kwa hiyo tunaamini katika elimu ile wazazi wataipokea na wao watakuwa sehemu ya mabadiliko.
Mm.
Lakini tunachopata wasiwasi ni kwamba kama mzazi hayupo karibu na mtoto, anapata wapi muda sahihi wa kuweza kusikiliza hiyo elimu?
Mm.
Mzazi ameondoka asubuhi saa 11 kaenda kazini, anarudi nyumbani saa 3, mtoto amelala, anaondoka saa 11. Kwa hiyo ni lini mtoto atakutana na mzazi kumwambia hili? Lakini unakuta siku ambayo tunasema labda ni Jumamosi, mzazi atakuwa na mtoto kuweza kujua wiki nzima mtoto kafanya nini. Mzazi ndo siku hiyo naye anasema anapambana na majukumu mengine ya kutafuta pesa.
Mm.
Kwa hiyo unakuta hili tunalifanya, wanaobaki kuwa wanufaika ni wale ambao wanasikia, lakini wazazi hawapati nafasi ya kukaa na watoto wao, kujua ni changamoto gani zinamkumba, kujua ni vitu gani anapambana navyo akiwa njiani akienda shuleni na kurudi.
Mm.
Ndio maana majambo haya yanaendelea, na mzazi anakuja kushtuka dakika za mwisho, mtoto aishapata athari kubwa.
Mm.
Lakini angekuwa sehemu ya ufuatiliaji wa mtoto yule, angeweza kujua mabadiliko. Kwa hiyo tunachokisema kwamba ili jamii iweze kuwa na mwitikio na kuelewa hili, yanatakiwa fanyike majambo tofauti tofauti. La kwanza, ushirikiano baina ya familia, wazazi, jamii na vyanzo vingine kama shule au taasisi nyingine za kidini, kwamba mtoto anapotoka nyumbani kwenda shuleni Mzazi hakikisha unayo mawasiliano kati ya wewe na mwalimu au walimu husika wanaotoa huduma kwa mwanao.
Mm. Mm.
Lakini kama mtoto anatoka nyumbani kwenda labda taasisi za kidini, ameenda madrasa, ameenda mafundisho ya kipaimara, wazazi wawe sehemu ya kufuatilia, je, mtoto anapofika kule anapata kile ambacho ndicho kinachokusudiwa yule mtoto apewe?
Mm. Mm.
Wazazi wakifanya hilo kama sehemu yao ya majukumu ya malezi, ninaamini hata majambo hayo ya ukatili yakiwa yanatokea, wazazi watakuwa wa kwanza kuyafahamu, lakini jamii pia itakuwa sehemu ya kwanza kuripoti majambo hayo.
Mm. Mm.
Lakini kila mtu akiwa busy na kutafuta pesa, bado haya majambo hayatoishi.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo kama wazazi pia wana nafasi ya kuchukua muda, pesa ni muhimu, lakini pia watoto ni muhimu zaidi kuliko pesa, kwa sababu siku imetokea ukatili kama huo umetokea, pesa haitakuwa na thamani kama yule mtoto ambaye amefanyiwa ukatili huo. Sasa Wajiki, nyie mnafanya nini katika kuhakikisha mnakomesha na kutokomeza vitendo kama hivi?
Jambo la kwanza ambalo ni kubwa WAJIKI tunalolifanya, sisi ni kama kipaza sauti cha jamii. Sisi hatuoni haya kumsema na kumtaja mtu yeyote ambaye anafanya ukatili.
Mm.
Sisi hatuoni aibu, kwa sababu tunaamini sisi tukizungumza kwa ajili ya wale ambao hawawezi kuzungumza, tunaleta mabadiliko.
Mm. Hata kama ni kiongozi wa dini.
Ndio. Sasa hivi kuna naweza nikasema kwamba kadiri ya upepo unavyoenda wa ukatili katika familia, wanaume sasa ndio wanaofanyiwa ukatili kuliko wanawake.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu ile ambayo tunasema kwamba jamii tumeshajiaminisha kwamba wanaume wao ndio superior, hawawezi kusema kwamba yani mwanaume leo anaona aibu kwenda kusema.
Lakini ni aibu pia mwanamume umepigwa ndani unaenda.
Hapana, sio aibu. Tunasema kwamba uhalisia unatengenezwa na jamii.
Mm.
Leo hii hakuna sehemu iliyoandikwa kwamba kupika ni kazi ya mwanamke, ila huu uhalisia tumeujenga.
Mm.
Sasa uhalisia huu tunapoelekea unaenda kuharibu kwamba mwanaume yeye asijioni aibu kusema mwanamke ananifanyia 1 2 3. Na inawezekana sio kupigwa tu, labda yeye ana mke wake anatembea nje ya ndoa, lakini lile jambo anaona akili address kwa wenzake kuomba msaada au kupata msaada mwingine zaidi, anaona kwake ni aibu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ukiendekeza hili ndo baadaye mwanamke ataanza kukupiga, ndipo mwanamke atashirikiana na watoto wako kukupiga.
Mm.
Lakini sisi tunasema tukishagundua hili jambo, sisi tunasema kwa niaba ya yule mwanaume, ili yeye ambaye ameona kwamba yeye hawezi kusema, sisi tukimsemea tayari tumeokoa wanaume wengi ambao wanapitia changamoto kama hii.
Mm. Mm. Sawa, tukiwa tunaelekea mwishoni, nini sasa ushauri wako kwa wazazi na jamii kwa ujumla, kwa sababu wazazi na jamii tumesahau wajibu wetu kama wazazi katika malezi kwa watoto, na hivyo inapelekea ukatili kwa watoto wetu. Sasa nini ushauri wako kwa wazazi ambao masaa 24 yuko kazini, hana muda na watoto?
Ushauri wangu wa kwanza,
Mm.
wazazi wasiweke kipaumbele pesa kuliko malezi, kwa sababu msingi mkubwa wa ustawi wa mtu ni malezi bora aliyopata.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wazazi wanatakiwa waweze kutoa malezi ambayo yanastahili kwa watoto wao.
Mm.
Lakini ushauri wa pili, jamii tuwe sehemu ya mabadiliko. Kama wewe ni mzazi, wewe ni mlezi, wewe ni sehemu ya jamii, umeona jambo la ukatili, umeona jambo ambalo haliendi sawa, usikubali kukaa nalo, lisemee ili liweze kuchukuliwa hatua.
Mm. Mm.
Lakini ushauri mwingine, serikali ya Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania iweze kutoa kipaumbele kwa mashirika kama WAJIKI ambao wamejitolea kuleta mabadiliko.
Mm. Mm.
Wanapokuwa wanabainisha changamoto, labda katika utendaji kazi wao kuna changamoto 1 2 3, serikali iwe sehemu ya kufanyia kazi changamoto hizo.
Mm.
Kwa sababu changamoto ya kwanza ambayo tunaweza kusema ni kubwa, sisi WAJIKI tunafanya pamoja na profession nyingine, tunafanya kazi na watu wa mahakamani, tunafanya kazi na madaktari, tunafanya kazi na wanasheria.
Mm. Mm.
Lakini tumekuwa tukikutana na changamoto ya ushirikiano hafifu kutoka kwa wadau wao, especially kesi ambazo zinakuwa zimefika mahakamani. Sisemi hivyo kwamba anaingilia taaluma za watu, lakini tunapoona uhalisia kitu kiko waziwazi, tuseme huo ukweli, kwa sababu ukweli ndio sehemu ya mabadiliko.
Mm, lazima mseme. Mm. Mm.
Tukianza kuingiza ishu nyingine katika ukweli, tumeharibu kile ambacho tunakuwa tumekusudia. Lakini la mwisho kabisa,
Mm.
Kwa wadau mbalimbali tusisite kuwa tunashiriki katika midahalo mbalimbali ambayo imejikita kuleta mabadiliko katika jamii. Midahalo ambayo imegusia masuala ya ukatili, namna ya kutoa malezi, namna nyingine ya kuweza kuifanya familia yako iwe bora.
Kabisa.
Wanajamii ambao wapo tu wao wanashiriki majambo hayo, kwa sababu elimu inayotolewa pale huwezi kuipata sehemu nyingine yoyote ile.
Yote.
Lakini la mwisho zaidi, taasisi za kidini ambazo zipo kwa ajili ya kushepu maadili ya wanajamii zifanye kazi yao, kwa sababu tumekuwa tukiwitness majambo mengi ya ukatili, tukiona hata taasisi za kidini wale ambao wameaminiwa kwamba ndio wanatoa elimu ya dini wanafanya ukatili. Kwa hiyo sasa wasisahau kabisa maagizo na maelekezo ya Mwenyezi Mungu katika kuwafanya watu wote wamfuate Mwenyezi Mungu. Namaliza kwa kusema kwamba hata maneno ya Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu wanakosa maarifa.
Kwa kukosa maarifa.
Sasa maarifa, mimi na wewe ndo wa kwanza kutoa maarifa hayo katika jamii, lakini na yule ambaye anapokea maarifa hawe sehemu ya chachu ya kukoleza hayo maarifa, ili tuwe na mbegu ambazo zitazaa matunda mengi katika jamii.
Nikushukuru sana na tena Mr. Kaijage, utakaporudi Wajiki wape salamu zetu Mlimani TV, tuko pamoja.
Asante sana.
Mtazamaji wa Mlimani TV unayetufuatilia hapa, huyu alikuwa ni Mr. Kaijage, mwakilishi kutoka Wajiki. Yeye anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mimi kama msichana ninasimama na Wajiki kupinga ukatili ambao unafanyika katika jamii, lakini pia wewe unasimama wapi kuhakikisha mwanao, lakini pia jamii inazingatia katika malezi ya mtoto? Mama, baba, usikalie simu yako masaa 24 na ukasahau malezi ya mtoto. Jina langu ninaitwa Grace Emmanuel, nilikuwa na Mr. Kaijage hapa Mlimani TV, elimu kwanza.